Anauliza Muislam, anasema ningelipenda kujua hii sije nahnu ndani ya Quran. Allah ndiye mgawa riziki, tena Allah ndiye anayeruzuku na Allah ni muumbaji. Kuna hikma gani Allah kutumia baadhi ya aya nahnu au kwa nini? Mfano, nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya, sisi, nahnu manake ni sisi, tumegawa maisha yao baina yao duniani. Pia kuna aya Allah anasema nahnu narzuquhum wa iyyakum, sisi tunawaruzuku wao na nyinyi. Pia kuna sema Allah anasema nahnu khalaqnakum falaula tusaddiqun, sisi tumekuumbeni, kwa nini hamkubali? Kwa nini Allah atumie nahnu, dhamiri ya uwingi? Kwa nini? Na yeye ni pekee mmoja. Ndio swali la ndugu yetu, na hii imesababisha baadhi ya wasiokuwa Waislamu wakasema, ho, kwenye Qur'ani yenu pako uthibitisho kwamba Yesu ni Mungu, kwa sababu Mungu wenu anaposema kwenye Qur'ani aliumba, aliruzuku, anatumia sisi. Hii sisi ni yeye na Yesu. Hivyo ndio wanavyosema wakafiri wa Kristo. Falam yasna'u shay'a, wakawa hawakutenda haki kwenye nafsi yao, wamelazimisha mambo ambayo si yenyewe. Majibu ni haya. Tena majibu haya tungoje kufungua vitabu, wao wenyewe pekee kwenye akili zao ndio watajipa jibu. Kama walikuwa hawana nalo basi wafungukiwe, na kama walikuwa nalo wakawa wamelikumbatia, wamelikalia, wameliweka kwenye kwapa, basi linafichuka, tunalifichua. Katika lugha ya Kiarabu kuna ilmu tunaitumia kwenye mambo ya dhamiri. Dhamiri kwenye Kiswahili viwakilishi, kiwakilishi jina. Mathalan mimi, badala ya kusema jina langu nasema mimi, manake hii mimi inawakilisha jina langu, wewe inawakilisha jina lako, yeye inawakilisha jina lake, sawa. Sisi inawakilisha jina letu, nyinyi inawakilisha jina lenu, wao inawakilisha jina lao au jina zao. Katika lugha ya Kiarabu kuna kitu kinaitwa dhamir muazzam, dhamir wahid muazzam li nafsihi au dhamir alwahid almuazzim li nafsihi. Dhamiri ya mmoja anaadhimisha, anakuza jina lake au anatishia usalama jina lake. Ili sio kwenye lugha ya Kiarabu tu, hii kaida sio kwenye lugha ya Kiarabu tu, na ingelikuwa kwenye lugha ya Kiarabu tu wangesema hawa Waislamu wanataka kujitetea, wanapiga chenga. Lakini alhamdulillah na kwenye lugha zingine hili linapatikana. Na ndio maana ulama wetu wanasema uslubu ta'zim lilmutakallim au almukhatib au almukhatab mawjudun fi al-lughat al-ukhra wa laysa qasiran ala al-lughati al-arabiyya. Wana tafsiri wanasema hivyo, eti kutumia kiwakilishi dhamiri ya mmoja anayezungumza au unayemzungumzisha, ukatumia ni mmoja akiwa ukatumia dhamiri ya wengi, ni jambo linapatikana kwenye lugha hata zingine, si katika lugha ya Kiarabu tu. Wayustamalu fi mithli al-aghrad al-madhkura, na hili mara nyingi linatumiwa kwenye baadhi ya vitu ambavyo tutakavyovitaja. Kuna wakati unaweza kutumia dhamiri ya wengi, unajikusudia nafsi yako peke yako, au unamkusudia nafsi yake, nafsi ambayo uko naye hapa mbele yako peke yake. Kuna wakati unatumia dhamiri kwenye njia nyingi na nyanja nyingi. Miongoni mwazo, kuna wakati unatumia pindi unapokuwa kwenye daraja kubwa, uko unazungumza na wenye uko na daraja chini. Mathalan kama rais anatumia sisi, na hii lugha inatumika hata kwenye mahutuba ya viongozi wa nchi fulani, nchi tofauti, wanapowazungumzisha maraia wao wanatumia sisi. Kuna wakati inatumiwa mtu kwa kujifaharisha, kujipandisha, na kuna wakati mtu anaitumia kwa kujivuna, kwa kibri.
Katika lugha inatumiwa tu mara nyingi, na kuna wakati mtu anaitumia au inatumiwa hii hali kwa kutisha, yani unawatishia watu waogope habari zako kama ni nzito, na kuna wakati unaitumia kwa kuonesha watu kwamba neema zako ni nyingi, kwa kupendezeshea watu, na zote Allah amezitumia kwenye Qur'ani hizi njia. Na hata aliyetuuliza swali hapa, kuna sehemu ambapo ametumia Allah, mathalan nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya, sisi tumegawa baina yao maisha yao duniani. Yani Allah anataka kuonyesha kwamba neema zake ni mutatalia, neema zake ni zenye kufatana, haziishi. Yani maana Allah anatupendezeshea, ndio maana akatumia nahnu kuonyesha kwamba neema zake ni nyingi. Nahnu narzuquhum wa iyyakum, sisi tunakuruzukuni, tunawaruzuku na nyinyi. Nahnu hapa ni kuonyesha kwamba Allah neema zake ni nyingi. Sawa. Nahnu khalaqnakum falawla tusaddiqun, sisi tumekuumbeni, vipi hamsadikishi? Nahnu khalaqnahum wa shaddadna asrahum kwenye suratu Al-Insan aya ya 28. Falmaqam maqamu mtinan bil khalqi wal in'am, yani Allah anataka kuonyesha kwamba yeye ni mwenye kutoa sana, ananeemesha sana. Ndio maana kwenye mambo ya kuruzuku, mambo ya neema anatumia nahnu, kwamba neema zangu ni nyingi, wala msiwe na noma, ni nyingi. Wa maqam takhwif wa irhab lilkafirin, kuna wakati Allah anatumia nahnu kwa kuwatisha makafiri, kuonyesha kama adhabu ni kali, sio moja. Yatanasab ma'ahu dhamiru ta'zim alladhi yu'ti ma'na alquwa walhaiba. Allah anatumia hivyo kuonyesha kwamba ni mkubwa na nguvu zake ni nyingi, inabidi aogopwe. Pia kuna sehemu nyingine Allah ametumia nahnu akasema kwenye suratul Al-Hijr aya 9, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, sisi tumeteremsha ukumbusho na sisi tunahifadhi. Mtu akasema sawa, kwenye sehemu ya adhabu, kwenye sehemu ya neema tumeelewa, lakini hapa Allah anasema sisi tumeshusha kitabu ukumbusho na sisi ndio tunauhifadhi. Hapo sasa hakuna neema, hakuna ukutisha, kuna nini? Falmaqamu maqamu al-iqtidar alladhi yudkhilu itma'nina ala hifdhi llahi lilquran alladhi anzalahu biqudratihi wa hikmatihi. Hapa Allah tabaraka wa taala anataka kutuonyesha kwamba tuwe na utulivu kabisa Waislamu, tusiwe na noma wala tusihangaike. Qur'ani ataihifadhi yeye, ndo akatumia matamshi ya wingi kuonyesha kwamba yeye ni muweza na uweza wake ni wingi sana, wala usijali, usihangaike, usiwe na wasiwasi eti watakuja watu watapindisha Qur'ani, watabadilisha, hawatoweza. Vitabu vingine walivibadilisha, lakini Allah anatupa utulivu kabisa, tutulie. Qur'ani hakuna mtu atasubutu kuibadili, na ndio maana hawakuweza kuibadili tangu wakati wa Mtume swalla salam mpaka leo. Kila akitaka kubadili, ukiongeza herufi umegundulikwa kweupe kabisa. Allah anasema kwenye Qur'an, kwenye sura Ghafir aya 51, inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad, sisi tutawanusuru mitume na walioamini katika maisha ya dunia na siku watasimama mashahidi. Fafihi itminan lihimayati llahi lirusulihi wa nusrihim ala adaihim. Hapa Allah tabaraka wa taala anawapa utulivu mitume, msijali, nitakunusuruni zidi ya maadui wenu. Kwa hiyo hii nahnu inakuja kwa maana ya vile vitu ambavyo vinazungumziwa ndio vinakuwa ni vingi, hapana yule mwenye vitu. Allah ni pekee mmoja kwenye ufalme wake, kwenye tauhidi yake ni mmoja, amejigamba kwa hilo. Lakini anapotumia nahnu ni kuonesha vile vitu wingi, ikiwa ni adhabu ni nyingi, ikiwa ni neema ni nyingi, ikiwa ni usaidizi ni mwingi, ikiwa ni ulinzi mwingi. Ndio ulama wanasema nahnu litaaddudi maathirihi au mawahibihi. Hii nahnu inakuja kuzungumzia zile athari na ule upeo, kaannahu idda ashkhas fi shakhsin wahid, kana kwamba hata wanadamu wakitumia nahnu kana kwamba ni watu wengi, kumbe ni peke yake. Falkathratu wataaddud binnadhari ila alathari la ila almuathir. Kwa hiyo hapa hii nahnu au ule wingi unatizama kwa vile vitu na ile athari, hapana yule mwenye kuathiri. Imefahamika. Tutoe mfano kwenye Kifaransa, mara nyingi ndio inatumiwa sana.
Utasikia mtu mmoja wa Faransa wenyewe wamezidisha kidogo. Mtu mheshimiwa ukimtumia ukatumia t. Wafaransa kwa kweli wao wanaona ni utovu wa adabu. Mathalan rais ukamtumia t, mathalan ukasema t gentil, wanaona kama hujui lugha au huna adabu, au baba yako. Kwenye Kifaransa ni dosari, lakini wao wanatumiaga vous. Na sisi tumesoma hata kwenye masomo ya madogo tungaliki chini kwenye primaire, mwalimu ukimwambia ukitumia t anakupiga fimbo kweli kweli mpaka utumie vous. Kwa hiyo Wafaransa wenyewe walizidisha, lakini kwenye dini inakubalika. Hata Allah tabaraka taala unapomuomba dua anasema anta, inakubalika. Katika lataif, katika faida hapa kuna viongozi wa Kiislamu katika khilafa Bani Abbas na wenyewe walikuwa walizidisha katika hili. Akaingia mbedui mmoja akamwambia anta amirul mu'minin, akamwambia hauna adabu, taadam ma amirik, kuwa na adabu na amiri wako, usitumie anta, tumia antum. Yule mbedui akawa ni mwerevu sana, ni mwenye akili sana, na wabedui wanakuwa ni werevu sana na wana hoja za nguvu za haraka. Akamwambia Allah amekubali tumwite anta, kwa nini wewe usiitwe anta? Kwenye dua nyingi Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anamwambia Allah anta. Mfano hii dua ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatumia anaposali usiku, Allahumma rabba Jibrail wa Mikail wa Israfil, Mola wa Jibril, Mikail, Israfil, fatira as-samawati wal ard, aliyeumba mbingu na ardh, alim al-ghaibi wash-shahada, anayejua yalojificha na ambayo yako wazi. Anta tahkumu baina ibadika fima kanu fihi yakhtalifun, wewe ndio unahukumu baina ya waja wako kwa yale ambayo wametofautiana kwayo. Ihdini lima ikhtulifa fihi min alhaq, tuongoze kwa yale ambayo tumetofautiana kwenye haki. Fa innaka tahdi man tashau ila siratin mustaqim, hakika wewe unamuongoza umtakaye kwenye njia iliyonyoka. Hii ni dua ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anatumia anapofungua sala ya usiku, na ni muhimu na ni nyeti watu kuiomba. Unaona kwamba khilafu zimekuwa ni nyingi sana, ziwe ni za kidini, ziwe ni za kidunia. Kwa hiyo tunahitaji sana usaidizi kutoka kwa Allah tabaraka taala, ili daima atuelekeze kwenye njia za haki kwenye maisha yetu na kwenye dini yetu. Tusi tunaisahau hii dua, kufungua swala kwayo, sala zetu za usiku, witiri zetu, watu wengi wanaisahau. Kwa kifupi, tayari tumefaidika kwamba hii ni dhamiri Allah anaitumia kwenye Qur'ani akijikusudia nafsi yake, akijitukuza kwa sababu nyingi. Ijapokuwa kuna wakati hii nahnu kwenye Qur'ani usizani kila siku inakuja kwa maana ya Allah anakusudia nafsi yake peke yake. Kuna wakati inakuja kwa maana Allah anakusudia baadhi ya viumbe vyake ambavyo ameviagiza baadhi ya kazi. Mfano kwenye suratu Al-Waqi'a, Allah tabaraka wa taala alipozungumzia kuhusu mtu anapokuwa kwenye sakaratul mauti akasema falaula idha balaghatil hulqum wa antum hina idhin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum, pindi mtu roho yake inafika kwenye koo na nyinyi mmekaa pembezoni mwake mnamtazama ndugu yenu mpendwa wenu anakufa, mnalia, mnasikitika. Allah anasemaje? Wa nahnu aqrabu ilayhi minkum, na sisi tunakuwa tuko karibu naye kuliko nyinyi ambaye mko pembezoni mwake, mgonjwa wenu anataka kufa kwenye sakaratul mauti. Ibn Kathir anafasiri anasema hii nahnu hapa ai bimalaikatina, yani Allah hapa anakusudia sisi tuko karibu na mgonjwa, malaika zake, walakin la tubsirun, lakini nyinyi hamwaoni wale malaika, walakin la tarawnahum. Kwa hiyo hapa hii nahnu hii haikuja kwa maana ya Allah, imekuja kwa maana ya malaika. Ibn Kathir rahimahullah akaendelea akasema, na ndio maana utamsikia Allah kwenye Qur'ani sehemu nyingine kwenye Suratul An'am aya ya 61 mpaka 62 anasema wa huwa alqahiru fawqa ibadihi wa yursilu alaykum hafadha. Dalili ya kuonyesha kama ni malaika hapa sio Allah, hii nano hii nahnu hii sisi. Wa yursilu alaykum hafadha, anatuma malaika zake, hata idha jaa ahadakumul maut tawaffatuhu rusuluna wa hum la yufarritun thumma ruddu ila Allahi mawlahumul haqq ala lahu alhukmu wa huwa asra'ul hasibin. Mtu anapokuwa kwenye sakaratul mauti, Allah anasema tunawatuma mitume wetu, vijumbe vyetu, malaika, kisha wanachukua ile nafsi wanaipeleka kwa Allah tabaraka taala. Kwa hiyo hapa nahnu makusudio yake ni malaika. Kwa hiyo sio kila siku nahnu kwenye Qur'ani inakuwa ni Allah anajikusudia nafsi yake peke yake. Kuna wakati anakusudia wa baadhi ya vijumbe na baadhi ya ambao aliwakalifisha kwenye baadhi ya kazi. Wallahu alam.